Hello guys, welcome to my YouTube channel. My name is Sarah Brainy 254. Jana tumekuwa tuna waste time kwa VOO TV. Tulikuwa tunataka kujua ni nini sana inasumbua Fibi. So guys, sikizeni hii story ya Fibi.
Hii kazi yote ukifanyia Mwarabu, how much wanakulipa pesa ngapi?
Kulingana na katiba ya Kenya, kwa nini ilikuwa fomu imeandikwa tukikuja ni 900. Na tajiri hawezi akaongeza mshahara zaidi ya 900 kwa sababu serikali ya Kenya inajua ya kwamba ni 900.
Yes.
Na
That's right. You're right.
ikipatikana kama uko huku na ipatikane akaunti yako iko mingi, iko na pesa mingi, wanaweza wakakufuatilia wajue hiyo pesa imetoka wapi, kwa sababu Kenya inajua ya kwamba unapata 900. Kama bosi anaweza penda tu akupatie kando, unaona, akupe kama yani tu ya shukrani, unaona. Lakini contract inasema ni 900, unaona.
Yeah.
Kama wengine sisi tulikuja na 900, unaona. Mi najua contract Kenya inasema ni 900.
Jesus. So Phoebe,
Hizi kazi zingine kama bosi anaweza kuambia maybe uta Yes.
so hii kazi yote unafanya mama, unalipa 900 riyals.
Yeah, 900.
Haya. Okay, next question. Na hii kazi ambayo unafanya ya mjei kwa Mwarabu, ni Mwarabu alikwambia umfanyie ama we mwenyewe ndio ulijitolea kufanya? Kwa sababu kwa contract yako hakuna pahali imeandikwa ukue plumber, hakuna pahali imeandikwa ukue Clorox keeper, hakuna pahali imeandikwa ukue nini mekanika. Vipi?
Okay. Ni swali nzuri. Takujibu. Ni swali nzuri sana.
Yes.
Yeah.
Yes. Yes.
Naweza nikakujibu ya kwanza, vile mafundi walikuja hapa, mafundi walikuja na hao mafundi ni wa kutoka sijui si wa Saudi, but I think ni wa kutoka sijui ni hao wa Ethiopia ama sijui ni wa Ethiopia, I think ni kama wa Ethiopia ama sijui ni kabila gani, lakini si Waarabu wenyewe, unaona. Hasa huyu tajiri wangu akiwapatia kazi wafanye, hawafanyi mzuri, na ametoa pesa mingi kabisa, hadi huyu bosi analalamika kabisa, unaona.
Yeah.
Fundi watakuja wajenge, fundi watakuja wajenge, lakini baada ya dakika kidogo, hata kama huko hii nyumba si mpya, unaona, hii nyumba si mpya,
Haya. Yeah. Yeah. Nitaigua. Ehe.
sio mpya. Hasa ukiangalia kama huko juu, kama mvua ikinyesha utakuta maji inashuka ndani ya nyumba, na unaona walileta fundi wakajenga, na unaona sasa hiyo ni wasting of money.
Yes. Ehe.
Sasa pesa zinatumika
Lakini Phoebe, kai mwathani. Hiyo si shida. Phoebe, hiyo si shida yako, hiyo ni shida ya Mwarabu. Atafute
So guys, mmesikiza. So guys, jana imekuwa ni siku kubwa. Hata mimi nilikuwa natamani nisikie Fibi ni shida gani huwa inampata mpaka anakuwa anafanya kazi kama hizi. Can you imagine guys? Fibi anasema ati government ya Kenya inajua ile pesa yenye anapokea. Can you imagine guys? Mi nikifikiria nafanyanga kazi ya mbuzi napata mshahara wake kando, na ngamia zikikuja napata pesa yake kando. Nikienda kufanya kwa mkaza mwana nafanya napata pesa, sijawahi fanya free na contract yangu ndio pia mi nilikuja na 900. Can you imagine guys? Yaani mi nilikuwa nasikia kama naweza pita hapo kwa hiyo simu yangu nimshike, nimtingishe, nimwambie awache ujinga na ukumbavu. Yaani mi nilikuwa nasikia, ushai kusikia hii kitu hapa? Yaani wakati alikuwa anaongea na tena anasema ati wakati mafundi walikuja walifanya kazi mbaya. Can you imagine guys? Hebu sikizeni hiyo kitu guys.
Wewe kama we Kandama unasikia kinakugonga aje? Unasikia aje? Yaani mtu ati boss wake alileta mafundi na hao mafundi wakafanya kazi mbaya. So yeye akaona kwa vile yeye anajua kufanya, wacha achukue afanye nini, afanye hiyo kazi. Tena mi sikurekodi video zote, video zilikuwa mingi, sikurekodi, nilirekodi hii kidogo ndio ilininguza, manake inahusu Kandama mwenzangu. Na mimi kwa hizi nini zangu nafanya reaction content na zile video za watu wenye wanafanya Gulf, yani changamoto ya watu wa Gulf. So hii ilininguza kama mimi. Can you imagine? Yani bosi ameleta wafanyikazi, unasema hawakufanya kazi mzuri, na hiyo nyumba ni mzee, ati maji ikianguka inaingianga, na nyumba yenyewe tumeiona vile ni kubwa. Nyumba yenyewe ni kubwa hata kama ni mzee. Oh my God. Guys, nyinyi mnasikia vipi? Huyu mwanamke hayuko sawa, hata si Saudi. Huyu ni wale wenye wanakuanga na ati moja imelose kidogo. Huyu mwanamke ako na mahali hayuko sawa katika kuumbwa kwake. Sio ati kwa kuwa hii kitu imehappen saa hii. No. Huyu katika kuumbwa kwake kuna mahali kwenye hayuko sawa katika vile, yani katika kuzaliwa kwake. Unasikia anasema kuna video alisema nyumbani alikuwa anaamka saa 8. Can you imagine nyumbani guys saa 8 kuna giza. Unaamka kufanya nini? Na yeye anasema yeye ndio tegemeo kwa wazazi, wazazi wake hawajiwezi. Ina maana hiyo saa 8 ulikuwa unaamka ufanye nyumba gani? Juu ukiamka hizo masaa ni mtu mwenye uko na nyumba kubwa unataka kufanya usafi. Aki huyu mwanamke hayuko sawa guys, anahitaji maombi. Yani ufanye plumber, ufanye kazi ya mjengo na 900. Fibi, uko serious my darling? Uko serious my dear? My God. Uko serious? Yani unafanya na 900. Na mimi hata ngamia ziletwa hapa, mimi nasimamanga, tunaketi chini na mzee tunaelewana. Ananilipa pesa ngapi? Kama sio hivyo alete mtu nje wa kuja kufanya hizo kazi. Ati watu wa mjengo waliletwa ukaona hao watu hawafanyi kazi. Msichana, wacha nikwambie Fibi, tena wewe ni wa 1990. Ukiangaliwa mimi na yeye utaonekana wewe ndio mzee kuniliko, na mimi niko na miaka mingi kuniliko, hata huwezi nifikia hata kidogo. Oh my God. Mimi hizo video zake nimezisikiza, zingine ni za kuhuzunisha, ni za kulia. Ati government ya Kenya utaulizwa pesa yenye umepata Saudi mingi ulikuwa unatoa wapi? Au comes? Nani anakuuliza? Ni nani atakuuliza? So huyu ni kama alitiwa uoga na mabosi wake, alafu bosi ashakuona. Can you imagine umepelekwa supermarket, umeambiwa chagua kile unataka na supermarket ni ya kifahari, unachukua maji ya kuombea, sijui hata ni maji gani hiyo ya kuomba. Ati umeenda ukaona watu uchukue. Yaani hao watu wanajua huyu mwanamke ni mjinga. Tena amemaliza contract miaka 2, ameongeza tena. Ameongeza tena contract ingine. Ashamaliza 2 years guys. Ameongeza tena na kazi ni hizo za mjengo. Hata nisijui aliona nani akamwambia ingia TikTok huo una post hizi kazi zako. Oh my God. Guys, ukiwa kwa Mwarabu usiwahi kumuonesha unajua kando kazi kando na zile zenye zimekuleta. Ikiwa itapita mpaka, unaona kama huyu ni yeye anajiambia, si boss wake. Huyu ni yeye anajiambia kama unaweza kufanya kazi hapa. Imagine umemaliza contract 2 years na hujaongezwa mshahara, bado uko na 900 kwa sababu serikali yako ya Kenya imesema hufai kuongezwa pesa mshahara, utaulizwa pesa ulitoa wapi. Can you imagine? Can you imagine guys? Can you imagine? Oh my God. Nilikuwa nasikia hizo video na feel kulia. Nilikuwa nasikia yani nauliza huyu kama ingekuwa dada yangu nikamshika kidogo nikamtingisha tingisha. Hizo akili zenye zimejaa mende na komba mwiko, hizo komba mwiko zitoke kwa akili zote, mende zote zitoke kwa akili, vumbi zote zitoke kwa akili, abaki akiwa sawa. Walai hata Fibi kama ningekuwa karibu na wewe, ningekushika mwenzangu nikutingishe tingishe mpaka ukue sawa. Kuna video nitawawekea hapo mwisho, mtasikia sasa ule ujinga pahali ujinga umefikia. Nitawawekea hapo mwisho. Hala. Can you imagine Kandama? Hizi kazi za Mwarabu guys, nyumba za Mwarabu ziko na ugonjwa. Hata shukuru Mungu amefanya hizo kazi zote na hajawahi umwa. Yaani ako mzima, lakini ukiangalia mwili wake hauna afya vizuri.
Oh my God, Fibby, FBM. Sijui ni FBM ama ni Fibby. Oh my God, sua hizi kazi za Mwarabu hazina limit guys. Huwezi maliza kazi kwa Mwarabu. Nyumba utaiosha kila siku. Utafanya kila kitu kila siku, lakini huwezi maliza hizi kazi. Kuna wale walitangulia mbele yako, wakakuja wakafanya wakashindwa, wengine wakakembui, wengine wakaenda, wengine wakaenda Kenya, wakaenda kukufa juu ya hizi kazi. Hizi tiles zenye unachezanga na hiyo maji ikiingia ndani, ile wakati utaanza kusikia miguu iko na uchungu, ujue tayari ushapata ugonjwa. Ushapata ugonjwa juu hizo tiles na maji. Can you imagine mtu anaamka saa 11, kwa hiyo nyumba hakuna mtoto anaenda shule, lakini yeye analala, akili yote akilala inaamkia kusikiza kazi. Yaani yeye anawaza kazi. Amelala anawaza kazi tayari. Anaamka saa 11, hakuna mtoto, unaamka kufanya, kuna ngiza, unafanya nini? Kama kuna story imeniuma kwa roho yangu ni hii ya Fibby. Lakini mi najua kiupande wa kwangu vile mi nimeona akili yake hata Kenya, hata kule nyumbani. Na nyumbani amefanya nyumba miaka 9 kazi ya nyumbani ndio akuje Saudi Arabia. Alafu mtu wa 90 ako na miaka ngapi? Mtu wa 90 ako na miaka 34. This 34 guys, 34 or 35. Tuko 2025, ako na 35 years. So huyu mtu kitambo akanyange miaka 40. Kama Kenya amefanya kazi 9 years. Amefanya miaka 6, miaka 6 9, ni kama nimesikia 9 ama 6, ni kama nimesahau hapo. Na huku Saudi anaelekea mwaka wa 3. Hiyo inakuwa kama miaka 9 yote pamoja. Wewe unataka kuniambia mwanamke kitambo afanye kazi kama mimi ifike kama afanye miaka 15. Hiyo mwili yenye ako nayo na hizo kazi anafanya itakuwa inafanya kazi? Itakuwa inafanya kazi kweli? Kama zile kazi alikuwa anafanya Kenya, alikuwa anafanya kwa nyumba, anafanya kazi ya mjengo. Tena kitu imenistua, anasema yeye ukimpa kazi yote, hata kuunda stima anaunda, kuchimba mtaro anachimba. Bora tu bosi wake amemwambia fanye hii, ama bora tu ameona pipe imepasuka pahali. Yeye hataki kujua, anaingia yeye na kufanya kwa akili zake. Bosi wake amuelekezi kufanya kazi. So yeye mafundi waliletwa wakafanya kazi vibaya, hawakufanya vizuri juu walikuwa wa Ethiopia. Akachukua hiyo kazi kama yake na halipwi chochote. Kitu inaniuma ni 900. Kitu inaniuma hapa ni 900. Akachukua hiyo kazi ya hao mafundi afanye na nini, na hata hakuna pesa analipwa. Na isitoshe hakuna hata zawadi zenye anapewa. Hakuna hata zawadi. Kama akiambiwa twende supermarket chukua kile unataka, anachukua maji ya maombi. Anaona hiyo inatosha. Utamwambia nini kama ni wewe? Utamwambia nini? Na ujue huku ni Waarabuni, si kama Kenya. Kenya unaweza fanya kazi yoyote. Juu Kenya kuna mahali ukifanya kazi, hata kama ni kazi ya nyumba, hata kama unalala, unaweza fanya miezi 2 ama 3 ukaenda nyumbani kupumzika. Huku unafanyanga Monday to Monday mpaka miaka 2 iishe. Hakuna siku bosi atakwambia leo umefanya kazi mingi hii miaka yote 2. Si mimi niko na miaka 4 hapa, sijawahi kulala hata siku moja usingizi. Nikasema leo siamuki, leo siendi kufanya kazi. Nafanyanga kazi kila siku niko kazi, kila wakati niko kazi. Hakuna off. So huwezi linganisha kazi za Saudi na kazi za Kenya, ziko tofauti kubwa. Kuna tofauti kubwa ya kazi ya Saudi Arabia na kazi ya Kenya. Kenya unaweza kusema, wacha nifanye kutoka Januari mpaka mwezi wa 8, naenda nyumbani nikapumzike, bosi nipe wiki 2 ama wiki 1. Hapa hakunanga kitu kama hiyo. Vile ulianza kutoka ile Januari ulianza mpaka hiyo Januari yenye itafika umalize contract. 24/7 kazi haziishangi. So wewe ukidhani wewe unafanya kazi ati Mwarabu akupongeze ama Mwarabu akupatie heko, dadangu, unajiumiza. Hawananga asante. Hata hiyo kazi zote umefanya, ukienda kukikuja mwingine atasema hauko mzuri. Ukienda Kenya mwingine akikuja ataambiwa wewe hauko sawa. Atasema tu yule kandama alikuwa hapa alikuwa si mzuri, na hizo mawirubaro zote umesukuma, na hizo mawe zenye zote umebeba. Fibby, kuwa serious. Kuwa serious my darling. Kuwa serious my dear. Usiumize mwili wako. Mwambie Mwarabu aite watu.
Sasa wewe ukijenga, au watu wenye wanakuja kupata kazi. Unajua hata kuna video nimeona huku anajenga, huku kuna wanaume pia wanajenga. So wewe na huyo na hao wanaume wote, nyinyi wote mnajenga. Can you imagine? Hata mabosi wako ni mzuri. Mimi nafichangwa kama bangi na niko hapa siku mingi. Mafundi wakikuja hapa naambiwa nenda kwa rumu yako kajifungie, tutakuita baadaye. We bosi wako anakuachilia nao mafundi. Alafu sisi ni wanawake tu. Ukicheza kidogo usinzie kidogo wakupatie mimba. Utafanya nini? He, we, mi sitaki kuongea mengi, lakini guys, hii ya Fibi inauma. Walai, nendeni mkazisikize hizo mavideos, mtashangaa juu kila mtu alirekodi, kila mtu alirekodi hiyo life, kila mtu alirekodi juu ni kitu tulikuwa tunajua huyu mwanamke yuko sawa ama ni nini. Lakini mimi kwa mawazo yangu mimi mwenyewe, huyu mwanamke kuna kanati kidogo tu ako sawa kwa kazi, kwa kila kitu, but kwa akili kuna kitu kidogo tu akako sawa. Kwa hivyo guys, team strong, tuzidi na kuombeana. We fanya ile kazi ilikuleta, zingine waache, usijifananishe na Fibi. Unasikia yeye alifanya miaka 9 nyumbani kazi Kenya. Na ujue kazi ya Kenya si kama hii ya Warabuni. Ya Warabuni inaweza kufa, kuna Clorox Kenya hakuna. Kazi za Warabuni huwezi zilinganisha na za Kenya. Tiles za huku tena zinakuanga mbaya kabisa. Ndio unaonanga watu wananunuanga makapeti makubwa makubwa wanaweka nao wenyewe hawakanyangani, huwa watumii miguu kukanyanga. Hujawahi kujiuliza kwa nini hao Waarabu hawatumiangi, wanapenda kuvaa socks? Kwa sababu hata we mwenyewe ukikuja wanakuambia, wanakupatia socks, wanakuambia sahi jilinde, hizi tiles zetu hazikuangi mzuri, ukiingia baridi, baridi inaingianga mpaka unapata arthritis. So guys, Fibi ndio huyo. Mmesikia mambo hayo? Fanya ile kazi ilikuleta. Hata mimi nafanyanga zote, lakini nalipwa, nalipwa kabisa, nalipwa. Siwezi fanya bure, siwezi fanya bure. Continue to subscribe guys, join my membership. I love you, I love you so much. Achilia comment yako hapo. Wewe unaona ako sawa kweli kwa mtazamo wako, mtazamaji wangu? Karibu sana.